Shalom, shalom peuple de Dieu, shalom watu wa Mungu. Kwa majina anaitwa BSP GRA-US na natumaini kuwa mnanifahamu. Miongoni mwenu kuna watu ambao wananifahamu. Leo nilitaka tuongelee kuhusu kitu. Leo nataka nizungumze na kina dada ambao mnanifuata au kina mama ambao mnanifuata sahihi. Ikiwa umeona mwanamme anakwambia nitakuoa, ujue kama kuna kitu ambacho amekiona ndani yako, na hicho kitu akipo ndani ya mwanamke yeyote yule ambaye amewahi kumuona mbele yake. Kumbuka kuwa sio kila mama ndo mwanamke, sio kila mwanamke samani ndo mama, lakini kila mama ni mwanamke. Narudia kusema hivi, sio kila mwanamke ndo anafaa kuwa mama, lakini kila mama ni lazima awe mwanamke. Usitegemee kwamba kukuambia na kuoa ndio inaweza kuwa chanzo cha kupelekea wewe kama wewe uanze kufanya kile ambacho wewe unachojisikia kufanya. Hapana. Kuna watu wengi ambao wameambiwa nitakuoa na walishindwa kuolewa. Kwa sababu gani? Walijivunia kuambiwa nitakuoa, wakasahau kwamba licha ya kuambia nitakuoa haiwezi ikawa chanzo cha wewe kama wewe kupandwa na kiburi kwa sababu umeambiwa nitakuoa. Kama alikwambia nitakuoa ni kwa sababu ndani yako kuna kitu cha ziada ambacho amekiona. Kuna kitu ambacho amekiona kwamba hiki kitu kinafaa. Alikuwa na wanawake wengi lakini hajaamua kuoa wao, na ameamua kukuoa wewe. Kwa hiyo acha roho ya usaliti. Acha roho ya usaliti. Ni roho mbaya. Ni roho mbaya mno. Mbaya mno. Acha roho ya usaliti. Kama amekwambia atakuoa, na kama ameridhia kweli kukuoa, na kama anaonyesha dalili zote za kukuoa, mheshimu. Kwa maana yeye ameona kitu ndani yako ambacho wengine wote hawajawahi kukiona. Barikiwa sana. Naitwa BSP GRA-US. Ciao.